Wetu Yesu Kristo asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo Bwana amenipa neema nikujie na ujumbe huu. Unafahamu kwamba kuna watu wanawinda roho yako? Wako watu ambao wanawinda roho za watu. Roho yako ni ya thamani sana, na wako watu wanaitafuta kwa hali na uvumba ili waweze kuikamata. Namna roho za watu zinavyotafutwa kwa gharama kubwa sana. Wako watu ambao wanawinda maisha ya watu wengine. Wako watu wanaenda maisha ya watu wengine kwenye hii dunia. Na ukikaa ovyo, Waswahili wanasema utaliwa kichwa. Maana yake nini? Ukikaa ovyo, watu wanaikamata roho yako na kuiweka mtegoni, na maisha yako yote yanakuwa mtegoni. Leo tutakwenda kuangalia kwa kina namna ambavyo roho za watu zinawindwa na namna ambavyo watu wanatafutwa. Ni vizuri sana ukafahamu, kwa sababu Biblia inasema hatukosi kujua fikra za shetani, shetani asije akatushinda. Na tunapata hayo katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 11. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, Wakorinto wa pili 2:11, Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ni lazima ujue fikra za shetani ili shetani asije akakushinda. Kwa mfano, ukienda porini, wapo wanyama walio hodari, na hao wanyama walio hodari wanawinda wanyama walio dhaifu. Kwa mfano simba anawinda wanyama walio dhaifu. Kwa kadhalika wako wanadamu ambao wako hodari wanawinda vilivyo dhaifu. Niliwahi kusoma biolojia, nadhani ni theory ya jamaa mmoja si anaitwa Darwinism theory, struggle for fittest. Niliwahi kusoma wakati huo kwamba yule aliye hodari ndiye atakayeishi, ndiye atakayemiliki, ndiye atakayetawala, na kiungo kilicho dhaifu ndicho kitakachopotea. Kadhalika katika ulimwengu huu tulionao sasa, wale walio hodari ndio wanaowawinda walio dhaifu. Na kadhalika katika ulimwengu wa roho, aliye hodari ndiye anayemiliki. Na agano letu, maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Maana yake ni nini? Ukienda polini, wanyama hodari wanawinda wanyama dhaifu. Kadhalika wako wanadamu vivyo hivyo wanawinda wanadamu walio dhaifu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 5. Acha tuangalie hapa. Yeremia sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 26. Angalia anachokisema hapa. Haleluya, mwana wa Mungu. Yeremia sura ya 5 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Mstari wa 27, kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila, kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Sumenielewa hapo? Maana yake wanachokifanya, wanatega mitego. Wanatega mitego. Bwana asifiwe sana. Yaani wanatengeneza mitego ili kunasa watu wa Mungu. Kama unavyoona mtengenezaji anatengeneza mitego, na wenyewe wanatengeneza ili watege mitego kwa watu wawanase. Kwao ni watu wanaotengeneza matukio kwa ajili ya kukamata watu, kwa ajili ya kukamata watu na kuwamiliki. Ndio maana nasema wameshakuwa matajiri, wamekamata roho za watu. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona watu wanafanya biashara ya roho za watu, wanauza watu. Bwana asifiwe sana. Njoo katika kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 13. Ezekieli sura yake ni ya 13. Nataka nikuonyeshe namna roho yake inavyotafutwa. Ujue bila Kristo hauko salama, bila kutafuta uso wa Mungu hauko salama. Ezekieli 13 kuanzia mstari wake ni wa 18. Angalia neno la Mungu linasema. 18. Biblia inasema, Ehe, huu hapa. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Wawinde nini? Roho za watu. Ehe.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? 19. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia anachokifanya mstari wa 20, tumalize mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Wanawinda roho za watu kama nini? Kama ndege. Kama unavyoona mwindaji, wale tuliwahi kuwinda ndege na manati, unafahamu watu wanavyowinda ndege. Ndivyo kadhalika, au wanaotega ile mitego ya kamba, unavuta mpira afu unapiga zile ndege. Ndivyo kadhalika hao watu wanavyowinda roho za watu. Kwa roho za watu zinawindwa kama nini? Kama ndege. Shetani ni bingwa wa mitego. Narudia tena, shetani ni bingwa wa mitego. Mfano, utaona namna alivyotega mtego kwa mwanamke pale bustanini. Unaona mitego iliyoanza, ati Mungu aliwaambia msile matunda yote ya bustani. Huo ni mtego, anakusubiri uingie kwenye 18 zake. Mwanamke kaingia kwenye 18 zake, akasema hapana, hatujakatazwa hivyo. Akasema hamtakufa hakika. Mungu anajua siku kila utafanana naye. Umeona alichomkamata yule mwanamke pale bustanini ni mitego. Kwa shetani ni bingwa wa mitego, anatega wanadamu, anatega watumishi wa Mungu, lengo wanase kwenye kongwa. Ukiingia kwenye 18 yake anakukamata. Okay, rudi kwa Samson, mnadhiri wa Bwana, namna ambavyo shetani alimtumia Delila kumtega mitego mpaka mwanaume kaja kanyolewa nywele, mpaka mwanaume katobolewa macho. Yote hayo ni mitego ya shetani kuwinda roho za watu. Anatega, anawinda kama ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson yaani shetani kwa kawaida huwa anarudi kwenye udhaifu wa mtu. Shetani kwa kawaida anarudi kwenye, kabla hujaokoka kuna kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Hata mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Sasa hapo ndipo shetani anapokalia kwenye udhaifu, unaitwa udhaifu wa imani. Kwenye ule udhaifu wako pale ndo shetani anakamata ili akutege, ili akunase. Kwa jina la Yesu nakuombea, shetani ashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asiweze kuwinda roho ya mtu yeyote anayenisikiliza, asiweze kukamata roho ya mtu yeyote anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamwapisha ashindwe. Sema amen. Sasa sikia, mara nyingi anayetega huwa unaweza usimgundue. Anayetega unaweza usimgundue. Akifanikiwa ndipo anarudi kwenye umbo la asili au la kawaida. Mara nyingi anayetega anaweza kawa ni mama yako, ni baba yako, ni mdogo wako, ni mme wako, lakini unaweza usimjue. Atakuja kwa umbo ambalo unaweza usimfahamu. Ila anapomaliza mitego yake anarudi kwenye umbo lake la kawaida. Akikukamata ndo anaanza kujidhihirisha. Kwa nini amekukamata? Kwa hiyo anayetega anaweza kawa dada yako. Wakati wako wa kuolewa atakuwa hata na kanisani, atakuwa pengine anaweza kuwa hata na wakukuletea shera, lakini lengo ni kuiharibu hiyo ndoa. Ataleta na sadaka, atatuma na sadaka, lakini lengo ni kuwa huduma. Watatembea na mitego hadi kanisani, atatembea na mitego hadi kwenye nyumba yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini kadhalika ukirudi hata kitabu cha Galatia sura yake ni 4, utaona jambo la tofauti pale. Acha nikuonyeshe jambo la tofauti pale. Kama vile shetani ambavyo anafanya kazi ya kuwinda roho za watu, naye Bwana anawinda roho za watu azikamate, azirudishe kwenye njia yake. Ndio maana akasema, ukisoma Galatia sura ya 4, anaweza kusema lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote hapo ni mtoto, ana tofauti nani na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Na hata Yesu, hata Mungu ulipofika utimilifu wakati alimtuma mwanae azaliwe kwenye sheria, chini ya sheria, kana kwamba ni yupo kwenye sheria, kile lengo lake ni kuwinda watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo Bwana naye anakuja kana kwamba kwa njia ile ile, lakini kwa njia ile ile anaokoa watu. Anaweza kaja kwa njia ambayo unadhani huyu mtu hawezi kuokoa watu wengine, lakini huyo ndo mwokozi wa watu. Anaweza kaja kwa njia ya udhaifu, kama alivyokuja kwa njia ya dhaifu. Amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini lengo ni kutega watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Una kila sababu ya kuvunja na kuharibu mtego au mitego ya shetani aliyokutegea katika maisha yako. Hili ni ombi ambalo natakiwa kuomba pindi usikiapo mahubiri haya. Haribu kila mitego ambayo shetani amekutegea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lazima ukatae utulivu wowote aliyokutengenezea shetani. Sababu shetani anapokutega mtego anakutengenezea utulivu, uone wa kawaida, uone jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kujuza, kwa nini wanawinda? Kwa nini wawinde roho za watu? Wanawinda kwa sababu gani? Kuhamisha na kuharibu vile vitu ambavyo Mungu amewapa wanadamu. Umeona? Lengo wateke, lengo aibe, lengo aharibu na kuwaficha watu ili wasionekane. Ndio maana Isaya akasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo. Anayefanya hiyo yote ni nani? Ni Lucifer, ni Ibilisi mwovu. Anatumia mawakala wake wachawi, mawakala wake waganga wa kienyeji, mawakala wake Freemasonry, mawakala wake wengi sana anawatumia. Wapo, tunaishi nao, tunakula nao, tunapanda nao gari, tunalala nao, lakini ni mawakala ambao Ibilisi anawatumia. Angalia anachokisema katika Ezekieli. Haleluya. Angalia anachokisema katika kitabu cha Ezekieli sura ya 22. Na mstari wa 23. Anasemaje? Ezekieli 22:23. Angalia anachokisema hapa. Ezekieli 22:23. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, iambie nchi wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa nini? Mvua. Siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wale imo ndani yake. Kama simba ungurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Umeona anachokifanya? Angalia anachokifanya. Kwa usipokuwa na nguvu utaliwa, hutwaa roho za watu na kula. Ndio maana Marko 3:27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Sasa ili aweze kuingia kwako anakufunga kwanza, hatimaye kama anavyosema hapa wanakula. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uharibu magereza yote ambayo umefichwa. Haribu kila gereza ambalo shetani ameliandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mke wako, aliloliandaa kwa ajili ya kanisa, aliloliandaa kwa ajili ya familia yako. Lazima uliharibu hilo gereza. Fukia kabisa kila mashimo. Unatamka, Baba, katika jina Yesu, nafukia kila mashimo walioyachimba kwa ajili yangu, nafukia kwa damu ya mwana kondoo. Unaona, unamwambia shetani, achia maisha yangu kuanzia leo. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyetega mtego umwambie mtego umnase mwenyewe. Nami natamka kila aliyetega mtego kwenye maisha yako umnase mwenyewe katika jina la Yesu. Kila aliyetega mtego kwenye biashara yako umnase mwenyewe katika jina la Yesu. Makaburi aliyochimba wakatumbukia wao wenyewe katika jina la Yesu. Sema amen. Na kila aliyeandaa mauti mrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo lazima upambane kuwapiga waovu. Lazima uandae kuwapiga nini? Waovu. Usipowapiga, nataka nikwambie watarudi. Mwindaji huotea. Huotea kiasi cha kwamba asijulikane. Na wewe unatakiwa kuwafichua katika roho. Mwambie Bwana, nataka hawa wadhihirike. Pengine inaweza kuwa ni kwenye ukoo wangu, kwenye kwa ndugu zangu, wadhihirike hawa wawindaji. Ninawatafuta popote pale walipo. Ninawatafuta wadhihirike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wadhihirishe wote, waumbue kwa damu ya mwana kondoo, na wataumbuka wote katika jina la Yesu. Safarini kuwatafuta ni kuwasaka kila maeneo. Yeremia sura ya 5 mstari wa 26 anaeleza jambo zito pale. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego hutega mtego. Nadhani hii tumelisoma. Hutega mitego. Angalia watu wangu. Kwa nini wanawinda roho za watu wala sio mwili? Roho ya watu ni ya thamani sana. Roho ikikamatwa basi ujue ndo kila kitu kwisha. Ndio maana wanawinda roho za watu. Roho za watu zikikamatwa kila kitu kwisha. Sababu roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Kwa wanachokikamata ni roho. Wakishakamata roho basi uzima hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakamata roho. Ndio maana Mungu alimwambia shetani usiguse roho ya Ayubu. Uiache hiyo roho ya Ayubu. Kwa sababu alijua akikamata hiyo roho ndio maisha ya Ayubu hakuna tena. Akiua roho maisha ya Ayubu hakuna tena. Kimsingi roho haifi, lakini ikiondolewa katika mwili maanake maisha ya mwanadamu kwenye dunia haipo tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio maana wanaitafuta roho ya mtu. Roho yako ni ya thamani sana. Linda sana roho yako. Linda sana roho yako. Usikubali kabisa kunaswa na kutegwa na kufichwa kwenye mashimo, kufichwa kwenye magereza. Wako watu wanafanya kazi, wafanyakazi wakubwa, lakini wamefichwa kwenye magereza. Wako watu wana ndoa, wana mume, ana mke, lakini amefichwa kwenye magereza. Roho yake imekamatwa, roho yake imenaswa. Ni wakati wa kutafuta ukombozi, kuomba kabisa kila aliyeandaa mauti kwa ajili yako, kila aliyeandaa mitego kwa ajili yako aweze kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ukihitaji maombi, unaweza kuomba maombi yanayokupa mwongozo, au unaweza ukatutafuta kwa mawasiliano, nasi tutakupa mwongozo wa namna ya kuomba na kujikomboa. Lakini msi Roho Mtakatifu, yeye ndo mwalimu wetu na mwalimu wako pia. Mungu akubariki sana. Amen.